Sebana, kutokana na kukua kwa sayansi na teknolojia, baadhi ya wanasiasa wengi tumeona wakitumia majukwaa mbalimbali kwa ajili ya kufikisha taarifa mbalimbali, ikiwemo mitandao ya kijamii, hasa kwa ile ambayo inatumika sana Tanzania, ikiwemo mtandao wa Instagram, mtandao wa Facebook, mtandao wa YouTube, bila kusahau mtandao wa Twitter ambao kwa siku za karibuni pia umeibuka na kuwa na watu wengi sana ambao wamekuwa wakiutumia. Kwa mujibu wa Humphrey Polepole ambaye ni moja ya wanasiasa wakubwa kutoka Tanzania, ambaye alishakuwa mkuu wa wilaya, lakini achilia mbali na hilo, alikuwa ni moja ya viongozi wa ngazi za juu katika Chama cha Mapinduzi hadi pale alipoteuliwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye alimpa nafasi hiyo katika zile nafasi 10 ambazo angepaswa kuteua wabunge. Sasa siku ya leo pia imetufikia taarifa kutoka bungeni, na kumbuka kwamba Humphrey Polepole alikuwa pia na nafasi nyingine tofauti na ubunge, na katika nafasi hiyo pia siku ya leo tutaizungumzia kwa kina. Ila taarifa hii kama ambavyo imetolewa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ofisi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya leo tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2021. Taarifa ambayo iko katika mfumo wa barua, na taarifa hiyo chini yake ilikuja pia kujibiwa na Humphrey Polepole. Hivyo nisikilize mwanzo mpaka mwisho katika hiki ambacho nimekuja siku ya leo kwa ajili ya kukijadili kwa pamoja. Katika taarifa hiyo kichwa cha habari kinasomeka kwamba mabadiliko madogo ya wajumbe wa kamati za kudumu za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambako katika taarifa hiyo inaendelea zaidi ya kwamba Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Justin Ndugai mbunge amefanya mabadiliko madogo ya wajumbe wa kamati ya kudumu za Bunge kwa kuzingatia matakwa ya kanuni ya 135 kifungu cha 3 hadi kifungu cha 5 ya kanuni ya kudumu za Bunge za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania toleo la Juni 2020. Mabadiliko hayo ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Job Justin Ndugai amemhamisha Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi kutoka kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama kwenda kamati ya ardhi, maliasili na utalii. Mheshimiwa Humphrey Harrison Polepole anahamishwa kutoka kamati ya utawala na serikali za mitaa kwenda kamati ya sheria ndogo lakini nambari 3. Mheshimiwa Asia Abdulkarimu Halamga ameteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya masuala ya ukimwi, na huku Mheshimiwa Dr. Faustine Ndugulile ameteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya sheria ndogo na kamati ya masuala ya ukimwi, na huku Mheshimiwa Medadi Kalemani ameteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya sheria ndogo. Mheshimiwa Injinia Dr. Leonard Madaraka Chamuhiro ameteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya sheria ndogo, na Mheshimiwa Agnes Matthew Mara ameteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya masuala wa ukimwi. Na taarifa hiyo imetolewa na ofisi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dodoma, tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2021 kama nilivyokuambia hapo awali. Sasa kwa mujibu wa taarifa hiyo kama ambavyo imetolewa, ndugu Humphrey Polepole ameona na yeye asirudi nyuma, kwani kupitia ukurasa wake mama wa Instagram siku ya leo kama nilivyokuarifu ni kwamba watu wengi wamekuwa wakitumia majukwaa haya ya mitandao ya kijamii kwa ajili ya kutoa taarifa mbalimbali. Ameweza kuandika ujumbe huu akiambatanisha pamoja na barua kutoka ofisi za Spika la Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameandika kwamba awali ya yote ni mshukuru Mungu sana kwa zawadi ya uhai na dhamana ya kuwatumikia watu wake. Namshukuru Mheshimiwa Job Justin Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kunipa heshima na kuniamini baada ya miezi 9 ya kuhudumu katika dhamana ya uwenyekiti.
Wa kamati kubwa kabisa ya utawala na sheria za mitaa. Kwangu imekuwa shule ya uongozi kweli kweli, nimejifunza na pamoja na wajumbe wenzangu tulipewa dhamana ya kusimamia taasisi zote nyeti za utawala wa nchi pamoja na mamlaka ya serikali za mitaa. Mabadiliko ambayo Mheshimiwa Job Justin Ndugai ameyafanya leo nimeyapokea kwa furaha na shauku, maana yananianzishia safari nyingine ya shule ya uongozi na mafunzo kwa vitendo kama mjumbe katika kamati ya sheria ndogo. Tuko pamoja katika ujenzi wa nchi yetu sambamba na kutekeleza sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ni kwa mujibu wa kile ambacho amekiandika Humphrey Polepole. Ila kama ambavyo umesikia ni kwamba ametolewa katika nafasi ya uwenyekiti na kushushwa katika nafasi ya mjumbe, swala ambalo watu wengi huwa hawalipendi sana, hasa pale ambako unakuwa unapoteza nafasi. Lakini kuna watu wengi wameweza kuandika mambo mengi sana katika upande wa comment na masuala hayo. Kama unatamani kuyaona, tembelea katika ukurasa wa Humphrey Polepole wa Instagram, utapata wasaa wa kuona kwa namna ambavyo watu wameweza kutoa maoni. Mfano, kuna huyu ambaye anafahamika kama Nicolaus Iluhindile ameweza kumwambia kwamba hongera mheshimiwa. Lakini kuna huyu pia ambaye ameweza kumwandikia ujumbe ya kwamba huyu ni moja ya viongozi ambao hakika wananivutia na hata katika nafasi ambayo umepewa, mimi na imani utaitumikia vizuri sana kama mbunge wa kamati. Na huku baadhi yao tunaona kama unaofahamu wanapenda sana kuandika maoni ambayo ni kinyume na hilo pia limetokea katika posti ambayo Humphrey Polepole ameweza kuipachika katika ukurasa wake mama wa Instagram. Bana, sijui kwa upande wako ni kitu gani hasa ambacho unatamani sana kukisikia ama kuzidi kukifahamu kutoka kwa ndugu Humphrey Polepole. Tusikilize siku ya leo katika shule ya uongozi majira ya saa 2 usiku. Ndio sehemu ambayo huwa amekuwa akielezea masuala mbalimbali, labda atakuja kuzungumzia swala hili tena la masuala ya shule ya uongozi hasa kama ambavyo ameahidi. Na mimi nachokuomba tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa na matukio katika channel yetu. Lakini vile vile usisahau kutoa maoni kwa baadhi ya watu ambao tumeona wameweza kuingizwa katika kamati hizo, akiwemo ndugu Faustin Ndugulile ambaye siku ya juzi tunaona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan aliweza kumuondosha katika nafasi yake, katika nafasi ya uwaziri ambayo alikuwa amempatia. Lakini tunaona ndugu Faustin Ndugulile anazidi kupata nafasi na dhamana mbalimbali za kuaminika na kupewa majukumu. Inaonekana utumishi wake kwa namna fulani ni utumishi ambao umetukuka. Lakini vile vile ndugu Humphrey Polepole kama ambavyo ameshukuru, katika miezi yake 9 aliweza kusimama kama kiongozi, aliweza kusimama kama mtu imara, na hata katika shule ya uongozi kilikuwa ni kipindi ambacho kiliwavutia walio wengi sana, na watu wengi walikuwa wanatamani sana kujua kwamba ni kitu gani hasa ambacho Polepole atazungumza. Na siku ya leo tunategemea tena kumsikiliza majira ya saa 2 usiku ama out.